Record.
Yaidonda imape anikiwa ni mimi MC Mwamba Star Boy naongea, anikiwa na
Duke on the beat.
kama kweli we msela jiongeze, kama kweli we muuni jiongeze, kama kweli we msela jiongeze, kama kweli we muuni jiongeze, kama kweli we msela jiongeze, kama kweli we muuni jiongeze, kama kweli we msela jiongeze, kama kweli we muuni jiongeze, msela jiongeze mama, jiongeze msela jiongeze mama, jiongeze muuni jiongeze jamaa, jiongeze msela jiongeze jamaa, jiongeze. Na kama una pombe jamani nyosha nione, hebu kiki muuni nyosha nione, ona bange msela nyosha nione, ona bia muuni nyosha, kidale kinyosha nione, nyosha baba tisa nyosha nione, nyosha na IK nyosha nione, nyosha Argentina nyosha nione.
Hatari hapo.
Kati mimi nakwenda na nyakati, mwanaharakati mimi nakwenda na nyakati, misijalala badia nipo Kibati, misijalala badia nipo Kibati, usingizia sala msimwambwa nipo Kibati.
Mwanaharakati mimi nakwenda na nyakati, mwanaharakati mimi nakwenda na nyakati, misijalala baria nipo Kibati, misijalala baria nipo Kibati, usingizia sara mofani nipo Kibati.
Oh, oh, oh. Ona mama mtwana amenipa jina mtwamishe, mtwana amenipa jina mtwamishe, na siku na sakadoro mtwamishe, mtwana amenipa jina mtwamishe, jamani mtwamishe, mzee wa harakati mtwamishe, mimi nakwenda na nyakati mtwamishe, mzee wa harakati mtwamishe, mimi nakwenda na wakati hatari hatari hapo mama jamaa kama techula kwenda mlete gizani, kama techula kurudi mlete gizani, kama techula kwenda mlete gizani, kama techula pembeni mlete gizani, kama techula kwenda mlete gizani, kama techula kurudi mlete, jamani mlete gizani, mlete mchisi boti mlete gizani, mlete muuni wangu mlete gizani, mlete.
Ona mama mtwana amenipa jina mtwamishe mishe, mtwana amenipa jina mtwamishe mishe, na siku na sakado mtwamishe mishe, mtwana amenipa jina mtwamishe. Ona mama mtwamishe mishe, mtwa harakati, mtwamishe mishe, mimi nakwenda na wakati mtwamishe mishe, mtwa harakati, mtwamishe mishe, mimi nakwenda na nyakati. Hatari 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 hapo.
Kwa jina laitwa MC Mwamba Star Boy, nafanya muziki wa Singeli Tanzania, natokea lebo Gold Record, Mdudu Mbaya. Kilichonifanya nijiite MC Mwamba, kitambo na hicho nilipo mdogo mdogo nilikuwa na kazi zangu Temeke. Sasa kuna rafiki yangu akaamua kunigia jina kuniita MC Mofani, kwa sababu nilikuwa napenda sana nyimbo za MC. Nikaa kila kwenye show naenda naimba nyimbo ajiita MC Mofani. Kuna msanii kutoka Zanzibar akaja kuja mtaani akauliza anamtaka msanii na utamba, akaambiwa ni MC Mofani. Kufika akanitafuta kila siku ananikosa. Ikabidi aje kwenye muziki. Alipokuja kwenye muziki siku hiyo anaambiwa katoka sasa hivi. Ndio kuna siku namkaza zangu asubuhi kwa Jumamosi naenda maskani namkuta mshikaji. Sijamjua kama ndo yeye. Ndio mshikaji ananiambiaje? Namtafuta MC Mofani. Nikasema mimi simjui. Ndio jamaa akaniita si ndio MC Zo? Nikamwambia kweli ndio mimi. Akanichukua akanipeleka studio kwa Makweba. Tukaachia ngoma. Sasa nilipofika studio nikamshamba, nikamwambia sijui kuimba, sielewi idea nimpe vipi, sijui vocal. Akatokea producer, mbona unajua kuimba mdogo wangu, usiogope. Muziki ni biashara. Hebu twende tia sauti. Nikatia sauti ya kwanza ikatulia. Umeona? Producer Makweba akanambiaje? Badilisha jina, usiweke Msizo. Katika Msizo toa zo, eka Mwamba. Nikapata jina MC Mwamba. Mpaka leo jina langu MC Mwamba Star Boy. Mimi Msizo nilikuwa nampenda. Alafu na kule Temeke Msizo nampenda watu wengi sana. Kwamba Msizo ngoma zake nilikuwa nazisikiliza kitambo na hicho. Nyimbo zake za Tia Sala, sijui Popo nilikuwa nazipenda. Ndio maana hivyo Msizo ni jina nikalipenda kule na likanigia maarufu. Na nafika hatua kwamba mimi nakaa Temeke, nakaa Yombo, lakini nikienda mpaka Tandika kule najulikana kwa jina la Msizo. Kuna siku nilikuwa nimekaa zangu nyumbani, Duke alinipigia simu, MC Mwamba njoo studio fanya mazoezi. Nilifika studio, mara nikamwambia Duke nataka nipe na Budazoni. Akaniambia Budazoni hayupo, yupo kwenye show. Nikamwambia ngoja nimpigie simu. Nikampigia simu akasema nani? Nikamwambia MC Mwamba hapa. Uko hapa? Nikamwambia nipo studio kwa Duke. Akanambia, nikamwambia njoo. Akasema poa, anachukua jombo nakuja utanilipia. Akaja nikalipa jombo. Kufika studio tukafanya kazi. Kufanya kazi Jasiri, ngoma ikatulia, idea kali ya Jasiri, Budazoni mwenyewe akapenda. Baadaye Duke akasemaje, abidi MC Zo naye aimbe. Nikampiga simu Baziza ambao ndio mtu anadhamini kwa mtaani. Akampigia simu MC Zo, malizia ngoma nani? MC Mwamba. Akamalizia ngoma, ngoma ikatoka. Ilipotoka ngoma ndo baadaye nikaja kusikia kwamba Budazoni na MC Zo hawaongei. Mimi nilichofanya ngoma nikafanyaje? Nikaipost. MC Zo nilimtumia post, akasemaje mimi siongee na Budazoni. Akaja post. Nikaipost mimi kama mimi. Budazoni sio akaniona ngoma yako imetoka, nikamwambia haijatoka. Haijatoka. Kwa mimi nikaipost ile ngoma mtandaoni, ya muziki amepost ngoma ikatembea, akatembea hivyo hivyo, umeona? Lakini sasa hapo mtaani watu wanajiuliza maswali kwamba Budazoni na Msizo ongei, kwa nini ufanye nao kazi? Nikaambia mimi nifanye nao kazi kwamba kabla walikuwa wanaongea, umeona? Ila asikia za chini chini kwamba Budazoni ndo anaongea kwamba anasema Msizo anatumia nyota yake. Umeona? Lakini mimi siwezi kuamini kwa sababu hivyo vitu vya kawaida sana kwenye mziki. Lakini mimi nachoomba mabraza zangu kwamba huu ni mziki, mziki ni biashara, mziki ni kazi, umeona? Tufanye mziki, tusete mabifu ya kawaida kama hayo, kugombana, kununiana nini, tuwe marafiki. Nyinyi mshatoboa kwenye mziki, sisi bado underground. Inabidi sisi tutoboe tuwe kama nyinyi. Inabidi nyinyi mtusaidie sisi hapa. Kama unavyoona Diamond ana kundi lake, timu Wasafi, unavyoona Alikiba, timu Kiba, Harmonize, umeona? Na nyinyi hapa mkisema mwachukua wasanii wa Singeli kama wanne watatu, mwasaidie underground, mtafika mbali. Muziki wa Singeli ni muziki unaopendwa Tanzania. Ni muziki msafi, ni muziki mzuri, muziki wa asilia. Umeona? Sitaki nisikie si Kidene na Msizo ongei, si Budazoni Kidene ongei, sitaki. Nataka nisikie wote tuwe na umoja, tupendane. Umeona kama Zemuni na PK sasa hivi marafiki, na wakati wako wagomvi sana kwamba washajifunza, washaelewa kwamba ni muziki ni biashara. Ni muziki, tufanye biashara kwenye mabifu kwenye muziki, sio mabifu hadi mtaani. Tuwe tunaelewana. Na wale wasiotoboa underground, mtu ukisaidiwa usimdharau mtu aliyokusaidia, alikupa jina, mheshimu, mheshimu sana. Video changamoto zipo kwamba na director wangu wa mtaani ambao wataka nishuti video. Video nimejitahidi siku ya kwanza, chuo la kwanza na Kidene kwamba tumechukua hadi kamera tunaenda kushuti video, tukishuti haziishi, kwamba zinaishia nusu. Ikaja video na Msizo jiongeze, tunaenda kushuti haziishi, zinaishia nusu. Kwa vipi madirector wenyewe wanakuwa hapo makini kwenye kushuti video, kwamba video inatoka kala mbovu, umeona msanii unakuwa juani muda wote, kwamba naona kama mitihani inaonikuta, lakini na nia kutoa video. Au uwezekano upo sana, kwa sababu ninachofanya mimi nitamchukua mwanangu Atabaziza, meneja yangu wa mtaani, atamuita Budazoni, atamuita Msizo, wamegombana wao, lakini sio kwenye kazi yangu. Umeona, ile ni nyimbo na mziki ni biashara, kwamba nitachukua watu wawili tutashuti video, au kama akikataa nitampata mmoja nitashuti naye, nitampata pili nitashuti naye. Lakini naona Msizo atakubali 100% na Budazoni atakubali 100%. Siri yangu mtaani kwangu nilivyokuja huko Mburahati, kwamba kuna blaza anaitwa Baziza ndio anapenda sana muziki wa Singeli, anawadhamini wasanii kibao, kina PK, kina Msizo, kina nani wote, kina Kidene wote anawadhamini yeye, kwamba yeye anawakuza wasanii wa Singeli, anakuza vipaji. Aliponiona akajua mimi naja kuimba, akanichukua akanipeleka kwa Duke, akaniimba kwa na Kidene, nikaimba naye. Nikawa kwanza ya pili tena akanichukua nikaimba na Msizo, yote kafanya yeye, kwamba namshukuru sana, Mwenyezi Mungu amjalie endelee kuwa na moyo huo huo. Kanisaidia sana imba na Msizo na Budazoni na Kidene, bila yeye nisingefika huko nilipofika. Sababu Msizo ni star mkubwa, Budazoni ni star mkubwa, Kidene star mkubwa. Kumpata kubwa kubwa nataka hela sura 200,000, 20,000, 30,000, 50,000, lakini kwa Baba Aziza yeye katumia ufalme wake, uwezo wake. Yeah. Sasa hivi nili promise nifanye naye kama Dogo Balaa hivi. Dogo Balaa nikifanya naye nitafika mbali. Dogo Balaa. Kwenye usanii wa Bakola nikifanya naye Kaje. Nitafika mbali. Kuendelea kunifuatilia YouTube natumia MC Mwamba, FB natumia MC Mwamba Starboy, Instagram natumia MC Mwamba na WhatsApp natumia MC Mwamba. Na vitu vizuri na ngoma kali zipo njiani. Kuna moja ya Bakola fungulia nyuki na Kivietnam na ngoma nzuri kali. Cha muhimu tu support kutoka kwenu, na nawashukuru sana kunisaidia mpaka hapa nilipofika, na marafiki zangu na meneja yangu Baziza ananisaidia mtaani mpaka sasa hivi nilipofika, na producer wangu Wede Record ananisaidia. Umeona eh? Natoa shukrani kwa Don Don kutoa udhamini kipindi cha Singeli Tanzania na sanaa. Nawashukuru sana, wametusaidia sana sanaa Singeli, wanadhamini sana mpaka sasa hivi wasanii tunajulikana kama hivi mnavyotuona interview kibao. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie awape. Natoa Toa shukrani kwa TV Ngwenje TV, wao wajitahidi sana kutufanyia interview wasanii kama sisi ambao watugea hali ya juu, tuendelee kujulikana, tuendelee kutoboa, tuendelee kupata heshima. Kwa hiyo nawashukuru sana nao, Mwenyezi Mungu awajalie.